Haina maelewano.
Aweka na tena pasi nyingine, wanapata bao. Wanaandika bao la kwanza KMC, vijana wa Kinondoni. Kosa kosa nyingi, hatimaye sasa wamepata kile ambacho walikuwa wanakitafuta. KMC wanaandika bao la kwanza katika uwanja huu wa Chamazi. Bao zuri sana wanakwenda kufunga kwa jinsi ambavyo wametengeneza nafasi. Unaona kabisa walikuwa wanatafuta ni kitu gani ambacho walikuwa wanakitafuta. Inzi Ali Shomari
Naweza kuona jinsi ambavyo mpira ulipigwa. Ulikuwa ni mpira ambao ulionekana kama vile hauna madhara sana, lakini wakajikuta Mtibwa wanaruhusu goli.
Kimbo, weka ndani katika lango la KMC, ugonga kichwa kule, nafasi kwa Mtibwa, weka ndani kule, unaondosha mpira hapa, bado weka. Haya, bado unacheza katika lango la KMC. Chanongo unaondoshwa na Yusuf Ndikumana. Chanongo tena. Mwamuzi anasema watu kuna mtu amekwisha ushika,
Bila shaka Chanongo aliushika ule mpira
ni Emmanuel Mvuyekure.
na ile jaribio ambalo Mtibwa ameweza kulifanya, lakini umahiri wa safu ya ulinzi ya KMC
Lakini pia Ali Shomari, Kevin Kongwe, Sabato weka ndani kule, wanasawazisha Mtibwa. Wanakomboa bao Mtibwa.
moja. Na angalia jinsi ambavyo ulipigwa ile faulo, lakini mabeki wa KMC waliweza kuugusa ule mpira, kitu ambacho pia kiliweza kumchanganya na golikipa Jonathan Nahimana na kuweza kusababisha goli. Goli ambalo sasa bila shaka kazi ipo na kuhakikisha hiyo staili ya uchezaji.
Sasa hii ni hatua ya mwisho ya lala salama. Ile mikwaju ya penalty mitano mitano kila upande, wanakwenda kuanza KMC. Bila shaka mwamuzi Jonesia Rukyaa yuko pale. Tarkizi ambayo inaonekana hapa bila shaka ni Yusuf Ndikumana anakwenda kuanza kwa upande
Simba
wa KMC. Haya, safari inakwenda Ndikumana na Tinoko. Ndikumana anafunga penalty ya kwanza, wanapata KMC. Yusuf anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Hiyo ndio penalty ambayo alikuwa ameweka vizuri. Ben Tinoko alikwenda upande ule wa kushoto, penalty kaingia kulia. Penalty ya kwanza wanapata. Zamu ya Mtibwa sasa wanakwenda kulipa. Watalipa ama namna gani? Salum Kihimbwa na Jonathan Nahimana. Kihimbwa anaweka ndani. Wanafunga Mtibwa 1-1. Penalty nzuri ambayo alikwenda Salum Kihimbwa, Emmanuel na Tinoko. Emmanuel anaweka ndani mpira ule pale. Almanusura aweze kupoteza hii penalty. Emmanuel Mvuyekure alikwenda Ben Tinoko kidogo tu aweze kucheza penalty ile. Ndio hivyo 2-1. Angalia kwa jinsi ambavyo amepiga Emmanuel Mvuyekure. Kidogo tu aucheze Benedict Tinoko. Nasor na Jonathan Nahimana cheza pale. Cheza vizuri Jonathan Nahimana. Wanapoteza mkwaju penalty Mtibwa. Nasor Kizawa. Angalia kwa jinsi ambavyo amepiga. Penalty yake imekwenda kuchezwa vizuri na Jonathan Nahimana, alikwenda upande ule wa kulia. 2-1. Mashabiki hao wa KMC kana kushangilia kweli kweli. Salum Chuku na Beni Tinoko ama Benedict Tinoko. Penalty ya tatu hiyo kwa KMC, weka ndani kule. Wanafunga bao la tatu ama penalty ya tatu wanaweka ndani Salum Chuku kwa upande wa KMC. Zamu ya Mtibwa sasa. Angalia kwa jinsi ambavyo amepiga Salum Chuku. Anapata changamoto ya kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Henry Joseph Chindika, Jonathan Nahimana, mlinda mlango Chindika anaweka ndani. Wanafunga Henry Joseph. Anafunga mkwaju wa pili kwa upande wa Mtibwa Sugar. Kwenda kumpoteza kabisa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Zamu ya Beni Tinoko ama Benedict Tinoko. Ismail Gambo. Safari kwa KMC hiyo sasa. Gambo weka ndani, anacheza vizuri Beni Tinoko, anapoteza mkwaju wa penalty. Ismail Gambo Alikwenda kupiga ndipo alipolala Ben Tinoco. Angalia KMC nao wanapoteza mkwaju wa penalty. Mtibwa sasa Hassan Isiaka. Hassan Isiaka na Jonathan Nahimana. Isiaka anaweka ndani, hakutikisika Jonathan. Mwangalie Jonathan amekaa wapi, akapeleka upande wa kushoto. 4-4. Huku Ismail Gambo akipoteza kwa upande wa KMC, anakwenda kupiga sasa Jonathan, mlinda mlango, magokipa hawa. Jonathan Nahimana kwa upande wa KMC, goalkeeper anakwenda kumjaribu goalkeeper mwenzake Jonathan. Anakamata. Mwamuzi anasema hapana. Jonesia Rukyaa anaambia hapana, na kadi ya njano inatoka kwa Ben Tinoco. Kadi ya njano inatoka. Kulikuwa na mabishano hapo, Jonesia Rukyaa pamoja na mwamuzi, naambia urudiwe hiyo penalty. Walikwisha poteza KMC. Haya. Noko. Jonathan weka ndani pilo pale, maridadi sana. Ile ya kwanza alikwenda. Haya, anafunga Jonathan Nahimana, mlinda mlango wa KMC. Hata ile ilipotoka wanakwenda kupiga kama alikuwa anakwenda kupiga tu ile ya mwanzo, bado anaonekana kuwa na munkar sana. Shaban Nditi mkongwe pia anamtoa Ben Tinoco. Nditi na Jonathan Nahimana. Nditi sasa kwenye jahazi la Mtibwa Sugar. Nditi cheza pale Jonathan Nahimana. Mtibwa Sugar wanavuliwa ubingwa wa michuano. Penalti yake inakwenda kuchezwa na Jonathan Nahimana katika mchezo wa leo, akiokoa mikwaju miwili ya penalti ya Shaban Nditi pamoja na Nasor Kizawa. Mtibwa wanaondoshwa katika hatua ya 16 bora na wanaingia sasa KMC, vijana kutoka pale Kinondoni wanaingia katika robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Penalty ambayo alikuwa amepiga kwenda kucheza vizuri Jonathan Nahimana. Bado Ben Tinoco anaonekana kuwa na munkari ya hali ya juu. Mchezo ndio umemalizika hivyo katika dimba hili la Chamazi Complex. KMC wao wakiwa wanapita katika timu 8 bora ama hatua ya robo finali kwa mikwaju mitano ya penalty kufuatia kwenda sare katika dakika zile za kawaida, dakika 90 kwa kufungana bao 1-1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.